Kuna hadithi moja ya kijana mmoja ambaye alikuwa na baiskeli na aliipenda sana, maana alinunuliwa kama zawadi baada ya kufaulu na baba yake. Na wakati fulani baiskeli ikaharibika, akaamua kuichukua na kuipeleka kwa fundi. Fundi akamwambia, kwa namna ambavyo baiskeli imeharibika itakugharimu sana. Kwa ninavyoangalia mimi, baiskeli hii kwa hapa inaweza kukugharimu dola 10, lakini baiskeli hii unaweza ukainunua kwa dola 30. Ni kwa nini usiache hizi dola 10 ambazo unataka kuitengenezea, ukaitengeneza, ukakusanya fedha nyingine ili uweze kupata baiskeli nyingine tena baada ya muda? Lakini kijana kwa sababu alikuwa anaipenda baiskeli yake na aliona bado inaweza kufaa kwa matumizi, akasema hapana, nitatafuta fedha na nitatengeneza baiskeli. Kweli akafanikiwa kuitengeneza baiskeli, lakini baada ya muda tena baiskeli ile ikaharibika, ikatumia tena dola 10. Akaenda mzee akamwambia maneno yale yale, lakini hakuwa na namna. Akafikiri kwamba wakati huu anaweza kufanikiwa kuirekebisha ile baiskeli. Akafanikiwa, akaitengeneza. Lakini baada ya muda tena baiskeli ikaharibika, akairudisha tena kwa yule fundi wake. Alikuwa ni mzee, akaita fundi babu. Akamwambia, fundi babu, baiskeli imeharibika mara ya tatu, sasa nafanyaje? Akamwambia, nilikwambia kwa aina ya ugonjwa ambao baiskeli yako inayo lazima itakulia tu fedha, na sasa unahitaji tena dola 10 ambayo tukijumlisha tayari imeshafika dola 30 ambayo ungepata baiskeli nyingine mpya kama hii hapa. Kwa hivyo kijana anakuja kugundua kwamba ametumia nguvu nyingi na rasilimali nyingi kutengeneza kitu ambacho kumbe angefanya maamuzi toka awali, angesave na angepata kitu ambacho ni bora zaidi. Kadhalika ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kawaida. Kuna mambo ambayo ukiangalia kwa kawaida tu umri wake umeshapita. Kwa hivyo hata kama utatumia nguvu kiasi gani, hauwezi kupambana na hayo mambo. Kuna maamuzi ambayo huwezi kupambana nayo. Kuna kazi ambazo huwezi kupambana nazo kwa sababu ya umri.